MCL Digital.
Katika kuelekea uchumi wa kati, Watanzania wameshauriwa kupunguza kutembea na fedha na badala yake kuwa na utaratibu wa kununua na kulipia bidhaa kwa mfumo wa kielektroniki. Hayo yameelezwa wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha watumiaji wa vyombo vya moto kutotembea na fedha mfukoni na badala yake kutumia mfumo wa kielektroniki kufanya malipo kwenye vituo vya mafuta.
We at Puma Energy Tanzania.
Sisi kampuni ya Puma Energy Tanzania tunajisikia furaha sana kuanzisha kampeni hii itakayochochea kwa kasi matumizi ya malipo kielektroniki. Vituo vyetu 52 nchi nzima vitashiriki kampeni hii tunayoshirikiana na wenzetu Selcom Paytech Limited na wenzetu Mastercard.
Tuna furaha kubwa sana kwa kujiunga na Puma Energy ili tuwasogelee wateja wao ili waweze kufanya malipo kwa kutumia simu zao za mikononi ili waweze kuzienjoy huduma za kidijitali pale ambapo wanafanya matumizi ya simu zao. Ukweli ni kwamba hiyo promotion ambayo tumeizindua leo itarudishia wateja wa Puma hadi 5% ya matumizi yao pale ambapo watatumia simu zao za mikononi kwa njia ya Masterpass kulipia huduma mbalimbali za Puma ikiwemo mafuta, ikiwemo oili au labda kujaza mafuta au kujaza upepo na kadhalika.
Inakurahisishia sana popote pale Tanzania unaweza ukapata, bora tu kwamba ujue ni aina gani ya station unayokwenda kujaza hayo mafuta. Utofauti mkubwa sana sana, kwanza ni usalama wako wewe binafsi na usalama wa kifedha, na unapotaka kutumia of course utakuwa umeshafikiria kwamba umetumia mafuta kiasi gani, na inakupa salio kwamba imebaki kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa na uhakika unakwenda wapi, unataka kujaza mafuta kiasi gani.
Kampeni hiyo inayoendeshwa na kampuni ya mafuta ya Puma Energy Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya Selcom Paytech Limited itafanyika kwa wiki 11. Itahusisha vituo 52 vya kujaza mafuta. Itahusisha vituo 52 vya kujaza mafuta vya kampuni hiyo vilivyoko nchini ambapo malipo yatafanyika kupitia mfumo wa Mastercard. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.